Yes, once again tena huu ni wasaa mwingine nadhani tunakutana kupitia hapa Talent Online TV, na kama ilivyo kawaida tu kukusogezea zile story ambazo zina trends kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha social networks, au sio? Vitu kama hivyo, na kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kile, na hii ni kumaanisha kwamba tunakaa na wewe kila ambapo tunahitaji kukuletea kile ambacho unatakiwa kukiona. Recently ni kwamba kuna issue ambayo inaendelea kwenye familia ya Nasib Abdul, nikimzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch kutoka pale Kenya. Sasa mambo mengi yamekuwa yamezungumzwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Talent tumeona sio vibaya kukushirikisha wewe mtu wetu wa nguvu ambaye umeamua kutupa support yako. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kama ndo mara ya kwanza unapata airtime ya kabisa ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia ni vyema zaidi kama utoishia hapo ukapita kule Instagram pia ukatufollow kule kwa ajili ya kupata update ambazo tunakuwekea siku 7 za wiki. Tunakwambia ni masaa 24 tuko live, as well as tuko na live pia na maisha hivyo. Sasa kuna issue ambayo inaendelea kati ya Diamond, as I said before, kwamba Diamond amezaa na Tanasha, usio? Na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ni kuhusiana na Tanasha kuondoka pale. Tumeona kwamba kuna figisu figisu ambazo zipo chini za chini chini, na ni kuhusiana na mama mkwe wake, nikimzungumzia Sanura Kasim. Sasa story nzima ambayo tumeipata ni kuhusiana na kampeni ya chini chini ya kumng'oa Tanasha Donna kwa Mondi, na unaambiwa imeshika kasi balaa. Hebu twende sawa, ni kwamba dunia ina mambo, na ndivyo unaweza kusema kwa sasa kutokana na yale yanayoendelea kwenye familia ya star wa Bongo Flava Nasib Abdul aka Diamond au mwite Mondi, ambapo kwa sasa kampeni ya kumng'oa mzazi mwenzake na msanii huyo Amini Tanasha Donna inazidi kushika kasi. Lakini makini kilicho karibu, I mean kwamba yani chanzo ambacho kipo karibu na familia hiyo kilieleza kuwa ndani ya familia hiyo kuna kampeni ya chini chini ama kampeni za chini chini ya kumng'oa Tanasha kwa Diamond, kwani mama mkwe wake ambaye ni Sanura Kasim Sandra na wifi yake Esma Khan hawamtaki kabisa. Sasa sijajua mwanzo ilikuwa ni vipi wakamkubali mpaka akapata mtoto na Diamond. Hilo sisi kwetu sio kesi, lakini nukuu ni kwamba kutokana na hilo kichanzo hicho kilieleza, anasema kutokana na hilo ndiyo maana Tanasha alipoachia wimbo wake hivi karibuni, mama Diamond hakumsapoti kwa kuposti kama wengine walivyofanya. Pia hata kwenye uzinduzi wa EP ya kule Kenya ambayo alifanya Tanasha hakuwepo wala ndugu wa Diamond yoyote. Lakini chanzo hicho kiliendelea kusema kwamba hata ile issue ya Diamond kufika Kenya kwa ajili ya kumsapoti Tanasha kwenye uzinduzi huo na kusema hata nasema kinasema hata ile issue ya Diamond kufika Kenya kwa ajili ya kumsapoti Tanasha kwenye uzinduzi huo na kusema amepata dharura na kurudi Dar na meneja wake, alikuwa ni mpango ama ilikuwa ni mpango maalum kwa ajili ya kutekeleza kampeni yake, kilieleza chanzo hicho. Lakini pia kwa upande wa Esma naye alimeweza kuonyesha wazi ni kwamba katika kuonyesha kweli kuna kampeni inaendelea juu ya Tanasha dada wa Diamond, Esma Khan alionyesha wazi baada ya hivi karibuni akiwa Bennett na mzazi mwenza wa Diamond, akimzungumzia Hamisa Mobetto, ambaye awali wao kama familia waliwahi kumtolea maneno mabaya hadharani kwa kusema kuwa ni mshirikina, kwani alikwenda kwa mganga ili kumloga Diamond amrudie. I say, Esma na Hamisa walionekana kwenye picha ya pamoja huku wakiwa wamevaa nguo zinazofanana, tena siku hiyo hiyo ambayo kulikuwa na shughuli ya uzinduzi wa EP ya Tanasha huko Kenya. Lakini wajuzi wa mambo waliunganisha matukio na kudai kwamba Mobetto alikuwa nyumbani kwa kina Diamond na ndio maana hata mwanamuziki huyo alirudi na kuacha kumhudhuria kwenye uzinduzi akidai kuwa amepata dharura. Lakini pamoja na picha hiyo, pia video ilisambaa mtandaoni ikimwonyesha Mobetto akiwa dukani kwa Esma, jambo ambalo linaonyesha kuwa wawili hao wameshibana vilivyo kwa sasa. Lakini kupitia gazeti maarufu la Risasi Mchanganyiko liliwatafuta Mama Diamond na Esma kwa ajili, lakini kwa njia pia ya simu, lakini walimtafuta kwa njia ya simu, lakini hakuweza kujibu tuhuma hizo. Lakini Hawakupatikana, pia hawakupatikana kwani simu zao ziliweza kukatwa, lakini pia muda mrefu ziliita bila kupokelewa. Ni issue ambayo inaendelea kati ya Esma lakini pia na Tanasha Donna. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia ni Talent Update. Kumbuka tu kama ndo mara ya kwanza unapata airtime kabisa kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Bwana, nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram Talent Online TV. Hii ni kumaanisha kwamba kila kitu utakuwa unakipata moja kwa moja kutoka hapa kwetu. Basi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante na just this is how we do. Ciao.